Karibu sana katika podcast hii, lakini pia kwa wale ambao wananisikiliza kupitia YouTube, this is Frado FX. Unaweza ukanifollow Instagram kwa jina hilo, lakini pia Black Forex Group F-Pesa Tanzania. So nimekuja na video ambayo ni like mwendelezo wa maswali ambayo naulizwa katika comment section. Niliulizwa kuhusiana na swala la boom and crash, na unaweza ukauliza pia kama una swali hapo chini, na kama wewe ni beginner ni vyema ukiclick hiyo link ya Twitter hapo katika free education, utaanza kusoma bure kabisa. Sasa baada ya kuwa nimeelezea mambo ya risk management na spikes manipulations katika boom and crash, kuna mmoja wa wafuatiliaji wa hapa YouTube aliweza kuniuliza kwamba je, naweza nikaanza na kiasi gani? Je, ni kiasi gani kizuri cha kuanza nacho pesa? Lakini at the same time kuna mtu aliweza kuweka ya kwake kama maoni kwamba ni ngumu sana kutrade boom na crash ukiwa na capital. Swala la capital naweza nikaliongelea. Kwanza naomba niongelee swala la capital, okay? Watu wana misuse sana. Capital sio swala ambalo unaweza ukasema eti you are not making money kwa sababu ya capital, hapana. Lakini ambacho unaweza ukasema ni kwamba you are not making a lot of money kwa sababu ya capital. Ila kutengeneza pesa kwenye capital ndogo na capital kubwa ni swala la maarifa. So swala sio capital tena unapokuja kuongelea swala la kutengeneza pesa. The problem ni kwamba mtu ana dola 10 anataka per day aingize dola 100. You see? Hilo ndo tatizo. Tatizo sio capital. Kama una mentality kama hiyo, hata kama utapewa dola 10,000, the same time utaanza kuwaza leo nataka nitengeneze dola 20,000. So swala la capital ni swala la maarifa. Okay? So sio swala la capital. Ukirudi kwenye upande wa boom and crash, the previous video nilisema kwamba unapokuwa una trade boom and crash, lazima ufahamu kwamba the only risk management ambayo unakuwa nayo unapo trade boom and crash ni kutrade spikes. Yaani kwamba spikes, remember spikes, una aina mbili za candle kwenye boom pia, okay? Una bearish na bullish. So it depends. Either ni boom 1000 au ni boom 500, crash 500, crash 1000, so it depends. Lakini kama utakuta kwamba zile spikes muda huo ndo zina move kwenda juu, okay? Kama ndo zina move kwenda juu muda huo, that means kwamba wewe unachotakiwa kutafuta hapo ni buy opportunity, kwa sababu unatakiwa kuzitrade zile spikes. Kwa hiyo trend unaiangalia kwa upande wa spikes. Spikes zina trend vipi sasa hivi? Na spikes zinaonekana sana kwenye 1 minute. Okay. Kuna it is not kama mnafuatilia, kuna jamaa anaitwa Wicks Don't Lie. Okay, this guy is ana Skype sana. Okay? Ana Skype sana. Ukiangalia ni big lot size, lakini he knows. Swala huwa sio kwamba you eti kwamba you are swing or you are doing what. Kwenye boom and crash ukitaka kutrade vizuri, kama una account ndogo sasa, wale wenye account ndogo, cha kwanza trade spikes. Cha pili make sure unakuwa unafanya scalping ya zile spikes. Yaani ukipiga scalp moja kwenye 1 minute tulia. Ikichelewa, kwa sababu ukiwa una trade zile bar za kawaida, stop loss inakuwa obeyed, haiwi disobeyed, okay? Kwa ni swala tu la kujiswitch, la kufahamu kwamba how are you going to trade. Lakini ukianza kuwa na njaa njaa, unaona kwamba like leo mbona kama sita trade, hebu ngoja ni trade hizi bar za kawaida. Hapo ndo itakapokukuta ile spike itakupiga stop loss yako, itaipushi, utaunguza account. Boom na crash kama ukizifahamu ni very very easy, very very easy, very very easy. I know na trade boom and crash nafahamu. Na I believe boom and crash unaweza ukazitrade ukitaka kuzipatia vizuri, usitumie price action, especially kama una trade kwenye 1 minute. Tafuta your own strategy, na strategy yangu ya kutrade boom and crash, my own strategy. Unaweza uka combine if you have indicators or any softwares, unaweza ukazitumia na ukapata strategy nzuri kabisa. Boom and crash zinakupa pesa vizuri mno. Okay? Yani It is very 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 simple ku trade boom and crash, lakini ukikosea ukatrade zile bars za kawaida, hapo ndipo ambapo tayari unakuwa umeviolate risk management. Okay, unakuwa umesha violate. Kama tunasema kwamba 8% ni risk management, alafu wewe una trade bars, that means tayari usha lose about 8% ya probability ya kuwin. So you have to be very careful. So sio swala la capital guys, lazima tu tuwe wavumilivu. Okay, ni swala la maarifa, lazima uwe na knowledge ya kutosha, kwa sababu usije ukafikiria kwamba kwa sababu eti wewe umeunguza dola 50 basi ukipewa 1000 hautaunguza. No, no, no. Same scenario inaweza ikatokea. Yaani kama umeshindwa na hiyo akaunti ndogo hata kubwa. The problem kwamba sisi binadamu huwa tunatafuta sehemu ya kujipa moyo kwamba mi akaunti yangu ndogo dola 100, that's why nimeunguza. Mi akaunti yangu dola 50, that's why nimeunguza. Lakini at the same time unaweza ukapewa akaunti hiyo hiyo kubwa ukaiunguza. So usishangae kumwona mtu ana akaunti kubwa alafu unaanza kusema, "Ah, we jamaa sana akaunti kubwa ndio maana anatengeneza faida." Akaunti kubwa haikupi faida, maarifa yako ndio yanakupa faida. Okay, so thanks for listening. Kama una swali unaweza ukauliza hapo chini. Usisahau kuclick hizo link hapo chini, nimekuwekea magroup and everything. Thank you for listening. Have a nice